Alielekeza kwamba mkoa wa Kigoma ni mkoa wa kimkakati kiuchumi. Sisi tunasema diplomasia ya uchumi. Manake nini? Manake tukitambua ni wapi tunaweza kuweka vitega uchumi vyetu upande wa utalii, tukiidentify, tukitambua maeneo ambayo tunaweza kuita kupata watalii kuja kuangalia, hiyo ni fedha. Lakini biashara yetu, tukikuza biashara yetu, hiyo ni fedha. Lakini tukipata wawekezaji kama vile tulipata umeme wa kutosha sasa, tukawa na wawekezaji wa kutosha, hiyo ni fedha. Lakini la pili aliloelekeza Mheshimiwa Rais ni swala la uchaguzi, na ameelekeza kabisa uchaguzi uwe wa amani, haki na utulivu. Amani na haki na utulivu, hii haiwezi kuletwa na vyombo vya ulinzi peke yake. Sisi viongozi wote, wananchi wote wa Kigoma, tujue kwamba hatuwezi kuchagua wabovu wakati wa vurugu. Tutachagua viongozi wazuri wa kuwatumikia Watanzania wakati wa amani.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Balozi Simon Nyakoro Sirro, ninaomba sana upokee taarifa hii ya makabidhiano ambayo inaelezea maendeleo ya mkoa wa Kigoma hususan katika sekta za afya, elimu, maji, kilimo, ushirika, mifugo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hali ya ulinzi mkoa wa Kigoma ni tulivu. Kuna matukio machache, lakini hayo yanaendelea kushughulikiwa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Wananchi wetu wameendelea kushiriki kutoa taarifa kuhusu matukio yanayoashiria uvunjifu wa amani na vyombo vyetu vimeendelea kuchukua hatua.